Shakalaka, I'm coming for your wedding.
Twende. Ringa pastori. Ah.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi.
Aha.
Mimi Isaac Feliaza kama rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Mabachela Tanzania, kwa masikitiko makubwa natangaza kutengua ushirika wa Bwana Pastori Pasco Katunzi alimaarufu kama Boom Shakalaka. Hii ni kutokana na vitendo vyake vya uvunjifu wa vifungu vingi vya katiba yetu kama mabachela. Kifungu cha 28 ibara ya 9b kinasema kitu pekee ambacho mwanaume unabidi uvae mkononi ni gloves. Leo amekamatwa akiwa amevaa pete.
Mume wangu, pokea pete hii.
Amevunja kifungu namba 93 ibara ya 7b kinasema simu ya mwanaume haitakiwi kuguswa na mwanamke. Hata ikiguswa, mwanaume ahakikishe ameweka password tele. Password inashauriwa kuwa ndefu mithili ya treni za SGR. Lakini bila aibu, huyu baba password aliyoweka ameweka jina la mke wake. Mabachela, kifungu namba 122b kinasema na che, bachela haruhusiwi kukiri kosa lolote hata ukamatwe. Ila bwana Boom aliulizwa who is Amanda, akataja mpaka namba ya NIDA. Umesababisha madhara makubwa ndugu yetu. Vinasikika vilio vya mama ntilie kila kona, wamemkosa memba wao mkubwa sana. Bwana huyu alikuwa na uwezo wa kula sahani 2 mpaka 5 kutokana tu na hamila aliyoweka mama ntilie. Alikuwa ni mhudhuriaji mzuri wa ulaji wa ukoko. Kuanzia saa hizi Mama Boom Shakalaka umepoteza mbea wako. Hamtokuwa mkiiteta tena familia na Boom Shakalaka. Amepata mbea wake wa maisha, Stella Shakalaka. Amesababisha kushuka kwa uchumi wa gesti na loji.
Wewe shetani kweli.
Kuanzia asilimia 80 mpaka 90. Kuna maex kama wanne wamempoteza mwanaume wa kuwatumia na ya kutolea. Lakini nikiwa kama rais wa mabachela sitowaacha wapweke. Hawatakufa bali wataishi. Tumepoteza memba mzuri, alikuwa mshirika mkubwa huyu.
Wazazi njooni mbele, wazazi Wachaga njooni mbele. Wahaya njooni mbele.
Mpaka elewe. Anaitwa Stella Katunzi.
Kule baba, kule baba na harusi cheza. Twende. Alafu nakupa mwenyewe. Wapigieni vigelegele na makofi.
Asante sana. Hii ndio raha ya kuchelewa kuoa. Jitahidi na wewe. Kuna mapadri humu, kuna makatekista, sasa tunakuweka kwenye novena.
Haya.